Mpanzu ulisema kwamba bado hajawa fiti, kwamba ile fitness yake bado hajafikia 100%. Kwa kiwango ambacho amekionyesha jana, fitness yake ameipata au bado?
Bado sana hapa.
Bado tena?
Yaani Elie Mpanzu naye mjua mimi bado hajaanza kuonyesha ubora wake. Yaani
Mwayombo, unataka watu wakimbie uwanjani?
Mimi nakwambia saizi ana 70% hivi.
Ya ubora ya fitness yake.
Baada ya game ya jana kuisha, niliongea na wakala wake usiku.
Okay.
Nafikiri ulikuwa unanisikia muda fulani hivi niliongea naye.
Yes.
Akana tena akana nidodosa, akana niambia bwana tena kuna dogo mwingine. Sasa huyo ni balaa zaidi ya Mpanzu.
Mwayombo acha zako bwana.
Nikamuuliza, akaniambia tulia, akaniambia huyo dogo saizi ndo anaongoza kufunga magoli kwenye ligi ya Kongo.
Tutamtafuta.
Akaniambia huyo dogo ni balaa, yani huyo Mpanzu huyo anasubiri.
Akasome.
Lakini akaniambia Mpanzu hajafika hata nusu ya ubora wake. Yani ile asilimia yenyewe ambayo mashabiki wa Simba watamuona Mpanzu ni goalgetter.
Wanaitarajia.
Kitu pekee ambacho saizi bado hajakaa sawa Mpanzu ni kuona goli. Bado.
Bado.
Kwa sababu ukiangalia jana kuna mashuti kama mangapi amepiga.
Yes.
Shuti ambalo limekubali ni ile la kwanza, assist ya Kibu Dennis, akashoot mpira ukaenda nyavuni.
Goli la kwanza lile.
Yale ni maisha ambayo Elie Mpanzu Kibisawala amezoea kuyafanya. Elie Mpanzu ana ufanisi mkubwa sana wa kufunga mabao. Hadi hivi sasa amefunga mabao 4, lakini pia kuna nafasi nyingi amepoteza.
Yes.
Mpanzu kadri siku anavyozidi kutrain ndo anazidi kuongeza kitu kikubwa.
Kwa hiyo
Mimi nakwambia hajafikia ule ubora wake.
sasa Mwayombo, mimi nataka nikuulize kitu. Pengine ile fitness ambayo unaizungumzia, Simba walimchukua wakakaa naye muda mrefu, imemsaidia kwa kiasi fulani au vipi hapo?
Imemsaidia kuwahi kambini kwa sababu amekaa miezi 3 Simba, lakini alikuwa hachezi mechi za ushindani.
Yes.
Alikuwa anafanya mazoezi tu. Unajua mazoezi ni tofauti na mechi.
Yes.
Siku ya mechi kila kitu kinakuwa tofauti kwa sababu hata wapinzani wanakuwa na mbinu tofauti ambazo hazitakupa wepesi kama unaopata pengine kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho Simba saizi wananufaika nacho kutoka kwa Mpanzu ni yeye amekuja kuchangamsha eneo lao la kiungo wa ushambuliaji. Mwangalie wakati Fabrice Ngoma na control mpira eneo la katikati ya uwanja, yeye ndo amekuwa akishuka kuja kuchukua mpira katika ile eneo la katikati ya dimba, na mwisho wa siku akiondoka kwa kasi kwenda kutengeneza mashambulizi kwenye eneo la ushambuliaji. Hicho kitu Simba wanafaidika nacho. Mpanzu ndo anayechezesha timu wakati huu, yeye ndo anaiunganisha timu katika ile eneo la kiungo akisaidiwa na Kibu Dennis.
Yes.
Umeona? Wakati Mukwala na mwenzake Ahoua kazi yao kuu sasa imekuwa ni kuweka mipira nyavuni ama kufunga ama akiwepo Ateba, yani kazi yao kuu ni hiyo hapo. Sasa huyu Elie Mpanzu bado kuna vitu hajaviongeza, assist bado hajatengeneza za kutosha, mabao bado hajafunga ya kutosha. Yani huyu bado ndo yani bado anajitafuta, sio uchoyo.
Tuseme bado ana kauchoyo fulani hivi au vipi?
Hana uchoyo. Yani Mpanzu sio mchezaji mchoyo, ila ni mchezaji anayecheza kwa principle ya timu, kwa faida ya timu. Kwa sababu kama umemwangalia mara nyingi sana akikimbia upande wa kushoto Mpanzu, akitumbukia kwenye box huwa anapiga vipass.
Okay.
Unaikumbuka mechi ya Fountain Gate, Mpanzu kwanza aliyoifanya, alitoka na mpira katikati ya uwanja akawafungisha tena mabeki ya Fountain Gate, akapiga vipass ambayo Mukwala ile alikuwa amefunga, lakini Ateba akaenda kublock lile shambulizi.
Yes. Ya kule ugenini. Mukwala na Ateba akablock. Ilikuwa dakika ya mwisho kabisa.
Ile alinyimwa assist. Na katika ile nafasi kuna pasi nyingine mbili za kupenyeza alimpigia Ateba kama unakumbuka, ambaye Ateba naye alienda alikosa umakini akakosa zile nafasi. Kwa hiyo mimi ninapozungumzia Elie Mpanzu hajafikia kwenye ubora wake. Ndio maana mimi nimekwambia anamaliza msimu huu. Elie Mpanzu akija msimu ujao
Akiwa fiti.
akiwa fiti, akianza msimu ujao, yani
Yaani msimu unaanza na yeye yumo.
ile ni biashara kubwa sana kwa Simba. Yani Simba wanaenda kupiga pesa pale. Kwa nini? Kwa sababu naamini ataonyesha kiwango zaidi ya hiki ambacho anakionyesha wakati huu.
Sawa. Sasa
Yani saizi ameshakuwa gumzo, lakini msimu ujao Elie Mpanzu anaenda kufanya makubwa zaidi, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ameshatikisa Kongo. Umeona? Target yake kuja Tanzania ni kuonekana na kutikisa. Malengo yake sio hapa. Alienda Ubelgiji katika zile mechi za kirafiki kipindi kile sio na fitness ya ligi kuu kule.
Yes.
Katika zile mechi za kirafiki ambazo alicheza kule, ndani ya mechi 4 alifunga magoli 3. Lakini kitu ambacho kilimkosti asiweze kusajiliwa ama asiweze kubaki pale ni ule umri wake tu.
Ndani ya mechi 4.
Alikuwa na miaka 22. Ina maana Mpanzu alikuwa na miaka 19 ama 20, wakati huu pengine Simba wasingempata.
Angekuwa na umri wa miaka 19 au 20.
Ama 20 wasingempata.
Lakini kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 22, ilikuwa ni ngumu yeye kubaki kwenye timu ya vijana.
Ikawaje?
Na ndio maana wale jamaa wakamwambia bwana, ondoka turudi Tanzania ama rudi nyumbani kwenu Kongo. Mwisho wa siku Simba akapambana kwenda kunasa saini yake, yes, kutoka kwenye kile kikosi cha Adventure, kwa sababu Vita unajua alikuwa anacheza kwa mkopo tu.
Saini.
Lakini yule ni player wa kiwango cha juu sana. Na ukitaka kujua alikuwa na mipango na Simba, USM Alger alitaka saini yake.
Baada ya kufeli, baada ya mambo kwenda vibaya kule.
Na yes, na walikuwa wanataka kutoa pesa nyingi zaidi kuliko Simba. Lakini jamaa aligoma kwenda kule, akaamua kuja Simba. Target yake ni nini? Anataka kupita Simba, kufanya historia yake pale, na mwisho wa siku akaenda mbali. Na kitu kingine ambacho Simba kinawabeba, Simba unajua wanajulikana bana ni njia kwa wachezaji. Leo hii Inonga alitamba Simba, tunamuona Farabati, AS FAR walimuuza sijui milioni kama 800 600 hivi.
Yes.
Juzi juzi tu hapa. Sasa kwa mchezaji akishaona nikienda kwenye hii klabu nina nafasi kubwa sana ya kuondoka.
Alafu ni timu kubwa pia Afrika.
Alafu ni timu kubwa Afrika. Kwa nini nisiondoke? Anajua kabisa ngoja niende nikacheze msimu wangu mmoja, msimu miwili, msimu utakaofuatia nitaondoka. Kwa hiyo Elie Mpanzu, mimi niwaambie tu mashabiki, bado hajafikia ule ubora wake. Akifika kwenye ule ubora wake atakuwa anawania kiatu cha ufungaji bora.
Mpanzu huyu.
Yeah.
Sasa Mwayombo, hebu tukumbushe kidogo hiyo scenario yake ya usajili ilikuwaje kwaje, kwa sababu tunafahamu ilichukua muda mrefu kidogo mpaka deal lake kukamilika.
Unajua Mpanzu ilikuwa hivi. Kuna chuma kimoja kinaitwa Papida ambaye ndo anamsimamia, ambaye kuna klabu inaitwa Adventure ya Congo ambayo ndio imemlea Elie Mpanzu kibisala.
Okay. AJ Venture ile, yes. Sawa.
Kwa huyu jamaa siku moja wakati anazunguka zunguka mitaani, na maana Papida huyu akawa
Anazunguka mitaani kwenye misele.
akaenda katika hizi ligi daraja la tatu
Ina maana ligi za mikoa huko.
za mchangani. Unajua wenzetu Kongo unaweza ukamtoa mchezaji ligi daraja la tatu ukamleta Tanzania, yani ukamleta ligi kuu na akafanya makubwa makubwa sana kabisa.
NBC
Sasa huyu Mpanzu alikuwa ligi daraja la tatu kule Kongo.
anacheza huko mtaani.
Anacheza. Kwa hiyo yule mwamba wakati anazunguka zunguka kule mtaani akamuona jamaa akichafua, akamuita bwana mdogo, akamwambia bwana mdogo njoo.
Unaitwa nani?
Naitwa fulani fulani fulani, familia yako. Akaenda kwa wazazi wake. Akamtia faranga kidogo, akamwambia bwana tulia, mimi nataka nikusaidie wewe ufike mbali kwenye soka.
Okay.
Kituo kilichofuata akaenda Vita Club. Akamwambia na mchezaji wangu nataka niwaletee. Mchezaji wangu anajua sana. Kocha Vita akamwambia mlete. Mpanzu akaanza kufanya mazoezi na Vita kama miezi 6 hivi. Wakawa hawamuelewi.
Miezi 6 ya mwanzo hiyo.
Siku moja wanacheza mechi ya kirafiki, wakampa nafasi. Aliuwasha moto, kipindi hicho ndo anakaribia kuachwa. Alipowasha moto ile siku, kituo kilichofuata ndo huyo hapo Mpanzu. Unakuja kumuona anakuja kucheza sasa kwenye ligi kuu ya Kongo. Akafanya makubwa, Simba wakaanza kuhusishwa naye moja kwa moja. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye alitoka ligi daraja la tatu akaenda Premier.
Akapelekwa. Sasa AJ Venture ilikuwaje? AJ Venture.
Sasa Adventure wale jamaa walimpeleka Vita Club kwa mkopo.
AJ Venture akampeleka kule.
Hawakumuuza. Unajua timu wachezaji wengi wa Kongo, yani timu ambayo unakuta na wachezaji wake wengi ni TP Mazembe tu. Hizi klabu nyingine hizi wachezaji wao wengi ni wa mkopo. Hata kikosi cha msimu cha Vita Club. Kwani Ikangalombo si naye alikuwa ni mchezaji wa Standard, hakuwa mchezaji wa nani?
Wa Vita Club.
Na mpaka unakuta usajili wake umechelewa kwa sababu ya mgogoro uliokuwa unaendelea kati ya Vita Club na Standard.
Kwenye masuala ya pesa.
Standard walikuwa wanasema sisi hatutoi ITC hadi tupate chetu. Umeona?
Sawa sawa.
Yanga wale walipa wale AS Vita, lakini sio mchezaji wao.
AS Vita. Aha.
Kwa sababu mpaka saizi angekuwa amebaki pale, mkopo wake ulikuwa unakaribia kuisha, alikuwa anabakiza kama miezi miwili tu mkopo wake uishe.
Miezi miwili. Mwezi wa 6 angekuwa free.
Yes. Kwa hiyo na Mpanzu ni hivyo hivyo. Mpanzu alikuwa ni mchezaji wa Adventure, anacheza kwa mkopo Vita Club. Kwa msimu wale wanatakiwa walipe dola 15,000.
Vita Club. Kwa msimu mmoja.
Lakini sasa wao wanakupa option moja, wanakuambia bwana, sisi tunakupa mchezaji kwa mkopo, lakini akiperform ama akifanya vizuri akapata timu, wewe utapata faida ama utanufaika.
Akipata timu? Akapata timu.
Wewe utapata kama asilimia 60, sisi tutachukua 30 za kwetu.
Asilimia kadhaa. Sisi 60 au 70.
Yes, yeah, ni 70, yeye unachukua 70, si 30 za kwetu.
Sisi 30. Kama
Lakini kama biashara umeitafuta wewe, kama biashara tumeitafuta sisi, tutachukua pesa nyingi zaidi.
okay.
Sasa kwa sababu yule Mpanzu alikuwa ameshacheza Vita, mkataba wake wa mkopo umeisha, akaja kufanya biashara na Simba moja kwa moja.
Kwa hiyo ilikuwa ni AJ Venture dhidi ya na Simba sasa wanakamilizana.
Ina maana Adventure wakaja kumalizana na Simba.
Direct.
Mwisho wa siku unamuona yule pale. Ndio maana yule jamaa kana ananiambiaje, kuna mchezaji mwingine yupo Kongo saizi.
Bwana.
Ni mtoto mdogo tu ana miaka kama 18 hivi. Anaongoza kufunga ligi kuu, mabao ligi kuu ya Kongo wakati huu.
Ana balaa.
Ni zaidi ya Elie Mpanzu. Nikamwambia sasa umpeleke hapo kwenye hiyo timu ya Simba. Ananiambia pale siwezi kumpeleka pale, akienda pale ataenda kuharibiana.
Bado na Mpanzu wanacheza position moja.
Wote position moja. Yule anacheza, yani ina maana ukimpeleka Simba huyo bwana mdogo anacheza winga, anacheza kama mshambuliaji wa kati, yani kama nyuma ya mshambuliaji, ina maana sehemu anaocheza Ahua.
Namba 10.
Si hata Mpanzu anacheza pale, lakini Simba kwa sababu ya Ahua yupo pale wameamua kumtoa Mpanzu, amekuja kusimama kwenye ile eneo. Kwa hiyo bwana Salum, mpira ama Elie Mpanzu historia yake ni nzuri sana. Ametoka ligi daraja la tatu kaingia ligi kuu.
Kaingia Adventure, kaenda Vita Club hiyo.
Yani ni sawa sawa na yule bwana mdogo alikuwa Yanga walikuwa wanamwimba sana, alikuwa TP Mazembe. Yupo Uarabuni saizi, anaitwa Philippe Kinzumbi.
Kinzumbi, yes, yuko Club Africain.
Alitoka Real Kinshasa ligi daraja la kwanza, TP Mazembe, watu walienda kulala na viatu msimu wake wa kwanza tu.
Yupo Uarabuni.
Sasa ndio upate picha hapo kwamba Kongo hawasomi. Kongo vijana wanacheza mpira tu, wanaimba muziki. Yani ndio yani Kongo wanaamini kwenye vipaji.
Na wana vipaji sana.
Mambo ya shule wanajua bwana, wewe unaweza kusoma, alafu kuna mtu mwingine anasoma Ufaransa. Kwa hiyo si unavyojua serikali ya Kongo ilivyo, ajira ni chache sana.
Yes.
Kwa wachezaji wengi wanaamini kwenye vipaji, wanaamini ili upate mafanikio lazima uimbe mziki ama ucheze mpira wa miguu.
Au mchezaji mpira.
Ndio kitu ambacho kinawabeba pale Kongo.
Sawa sawa.